Prepare well our program for this game tomorrow. One important game in Champions League. Difficult game. Don't have easy game in this phase, in group stage, in card final, semi-final. Just difficult game. But it's very important to respect our opponent because they have some good players, danger players. Okay. Special attention about the counter-attack. Our team have our strategy, for example. We like too much playing final third of the field, for example. Okay, and I'm very happy about my players, good confidence, and I decided today my 11 players for start game tomorrow, but I cannot talk now, okay? But it's very important. I'm very happy, good motivation for everyone. Simba is big club, have nice objective, big objective for the future. We need respect. We need to prepare for the same level. It's very, very important. I wait for this game tomorrow. Listen, we cannot repeat the same team, for example, every game, okay? I like too much give opportunity, check. Sometimes you have one good week, one or two players will be important about our opponent. Every time my objective, I give you opportunity, support players, and good motivation, because if I give opportunity for 1, 2, or 3 new players, it's very positive, because we need to give opportunity for everyone. And Simba now use this strategy, for example, for winning. Outside we have a different strategy, at home another strategy, but the most important, we build step by step one good family, one good team, and more good confidence. Good relationships is very, very important for one coach in the world. Listen, I am a positive man, okay? I think different. I go think about the Raja Casablanca in the future. Now I talk about the Vipers, okay? Our objective tomorrow will be Vipers. And three games consecutive we play very well. We play strong without the ball, because football don't have space for a player just with the ball. Impossible, okay? I give priority for my players for play without the ball, because if you play without the ball, you can give chance after win the ball, okay? Give opportunity for our talent, okay? I don't think in the past. Football, it's not the past, it's not the future. Football, it's now. And now Simba play very well, and I am a positive coach. I think I respect my opponent, but I prepare my team for winning. Listen, I have my captain here, Kapombe. For me, it's the best right back in Tanzania, okay? Have a strong personality, and me too, I have a good personality. I like too much when my players, he put outside. I support him for import, he put outside his talent, their talent, okay? It's very important for me, because if you have quality, you need to show everyone your quality, okay? It's my strategy with my players, because I respect too much. As a coach, I give the first example. If I respect my player, they go respect me. You understand? I'm very happy about the group of Simba, my players, because 3 months I start my job here ago, okay? And I am very happy. We cannot play excellent, very well every game. Football is football. Everything is possible. But I prepare my program with my players. I prepare my program about my opponent. This, my opponent go play more defensive or more offensive. I prepare my program. You understand? It's my objective. I respect my opponent. We need to respect our opponent, because the football, everything is possible. About that, we cannot give chance, opportunity for our opponent.
About that, every time I repeat the same. It's very, very important. My key, the key of the game tomorrow will be important point. Good question. I lose some new players, huh, during the week. But maybe tomorrow I go check about this. But I decide now about my players. We need play with personality inside the pitch. Okay? Maybe if you cannot play tomorrow, for example, we can play in another game. But tomorrow I go and put the best player in this moment for start the game. Okay? It's my objective.
Yes, as a coach, how will you take advantage of the fans who comes tomorrow?
Listen. I have my objective. I respect the objective of the club. I work for my club, Simba Sports Club, for my players. I give my maximum for preparing nice program, nice exercise, okay? For what? For win, for qualified, for to be champion. It's my objective. You know, me and Rayon, the same. I stay 4 years there. In Uganda, with Ivap, the same, okay? And yes, step by step, but we have objective. Good question. I am a positive man. I believe too much in my capacity. I believe in God. I believe in my players because I am responsible. But my players have responsibility too. Because if the coach give you opportunity, because they have talent, okay? I think it's very important building good relationships, okay? I spoke before. What's my objective? Step by step, qualify for another phase. After that, we can check. I go talk about the future. Listen, we have two championship and more three competition, important competition, okay? And the football, we need time. It's not easy for one ready coach, okay? Start in championship, I need to play tomorrow. Next week, Champions League, it's not easy for one ready coach. But step by step, I change our mentality. You know, you can see every game, sometimes have one surprise. Why? What's my objective? Prepare good balance, experienced players and young players. Why? Because young players start our pressing, and experienced player use your talent. You understand? It's my objective. But my friend, I am a positive man. Simba play well. The last game we win 4-0. But you lose more four opportunities because Simba step by step give priority for play in attack. Because football don't have another result. It's victory. And for win, you need scoring goal.
Vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho kuweza kupata pointi tatu. Uzuri sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo na tumerudi katika uwanja wetu wa nyumbani kuendeleza ile historia iliyokuwepo nyuma, kwa sababu mchezo wa mwisho tuliocheza hapa tuliweza kupoteza mchezo huo, lakini sasa tunarudi kwa positive mind ili kuweza kushinda katika mchezo huo. Swali. Tuliokuwepo katika muda mrefu katika timu ya Simba na tumecheza mashindano haya kwa muda mrefu, huwa tunachukua jukumu la kila mchezaji anayekuja Simba, akiwa mchezaji mpya au akiwa mchezaji mdogo anayechipukia. Cha kwanza huwa tunawaambia malengo ya klabu ya Simba yanataka nini na katika mashindano tunahitaji nini. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu la kwanza kuwaambia wachezaji ili waweke uzito katika malengo hayo. Naweza kusema kwamba tumeanza vibaya katika msimu huu kwa kuweza kupoteza michezo miwili mfululizo, na miaka ya nyuma tulikuwa hatujaanza hivyo kidogo, kwa sababu tulikuwa tunapata ushindi nyumbani, tunaenda tunapoteza mechi za ugenini, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kurudisha ile hali ambayo tulikuwa nayo nyuma. Si rahisi, lakini sisi kama wachezaji tunajua jukumu tulokuwa nalo ni zito na tunaenda kulifanyia kazi na litaweza kuwa.
Kitu cha kwanza ambacho tulichokuwa nacho, tunafuata strategy ambazo mwalimu ametuandalia kutokana na wapinzani wetu jinsi walivyo. Kwa hiyo tunaenda kucheza mchezo wa kesho kwa ajili ya kuweza kutafuta pointi tatu, lakini tukiwa na tahadhari kwa ajili ya timu ya Vipers wanaocheza counter attack. Kwa hiyo hiyo strategy mwalimu ameshaiandaa vizuri na jinsi ya kuzuia na vile vile kuweza kushambulia. Nachukua jukumu hili kuweza kuambia wanachama wa Simba na mashabiki wote wa Simba na mashabiki wote wa mpira wa Tanzania. Sisi kama wachezaji na sisi kama timu ya Simba tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, lakini tunahitaji support yao kubwa na tunahitaji waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa support, kwa sababu tuna imani sisi kama wachezaji support yao inaweza kutupa nguvu zaidi ya kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Two last questions.
Naweza kusema hivi, pressure hakuna. Pressure hakuna kwa sababu mwalimu ametuandaa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na mwalimu ametuandaa kifiziko na kiakili pia kuweza kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu tunachotaka kwenda kukifanya kurudi katika ile hali yetu si kitu rahisi. Kwa hiyo ni lazima ujiandae kiakili na ndani ya uwanja. Kwa hiyo hicho mwalimu amekifanyia kazi na imani kinaenda kufanya kazi kwa sababu ya vile tulivyojiandaa. Mimi kama Shomari, jukumu langu la kwanza ni timu, alafu la pili linafuata mimi. Kwa hiyo ninachoangalia sasa hivi kuweza kufika malengo ya timu ambayo tumejiwekea sisi kama group, kuweza kuqualify, kuweza kufika katika robo finali. Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza ambacho mimi ninachokiangalia. Natoa juhudi zangu zote kwa 100% ili kuweza kufikisha malengo hayo.